Wacha nikwambie siri moja. Mimi nimekaa chini nikaona hii mwaka inaenda kuwa mwaka ingine ngumu sana. Na usipojipanga mapema, hii mwaka inaenda kukua mwaka ya kukukalia sana. Na ni mwaka yenye itakusumbua akili. Wacha nikwambie na usiseme sijakwambia. Nimekuambia. Hii mwaka usipoanza kufanya shopping yako Januari, bado uko na miezi ngapi? 11. Kwa miezi 11 sijui utaambia nini watoto yako. Sijafanya kitu. Lakini mwaka kesho 2023 ni lazima nifanye kitu. Nakwambia anza kufanya saa hii. Bure hii mwaka inaenda kukalia. Hii ni mwaka ya World Cup, hii ni mwaka ya Africa Cup of Nation, hii ni mwaka ya election. Kwa hivyo ikiwa ni mwaka wa election, ikiwa ni mwaka ya World Cup, vitu yote inaenda kukua ngumu. Mahindi saa hii imefika 80. Usiponunua saa hii Januari, mwezi wa 8 mahindi inaenda kufika shilingi 150. Na usitulaumu ati ulikosa kula ugali kwa sababu bei ya mahindi imepanda. Hapana. Sasa mi juzi nilienda shopping kwa soko, soko mjinga, kwenda kufanya shopping. Nenye nilienda kufanya kwa soko, kitu ya kwanza ilibidi nimenunua mask. Si umeiona ndio hii? Hii ni mask. Pia imetokea ugonjwa wa microphone. Ugonjwa wa microphone imekuwa ugonjwa kali sana. Kushinda COVID ya kwanza yenye ilitokea. Imetuchapa, imetuchapa kabisa. Sasa si microphone, Omicron. Najua Chinese waliunda microphone, wakaunda corona, sasa wameunda Omicron tena. Sasa ina confusion. Sasa wakati nimefanya shopping nikasahau kufanya nini? Kubakisha pesa ya transport ya kunifikisha penye nakaa. Sasa nikasema hii maisha ni ngumu. Ni afadhali nimefanya shopping, lakini hata kama ni mguu nitachanganya. Kwa sababu enzi zile hazikukuwa motorbike, hazikukuwa gari, hazikukuwa helicopter. Watu walikuwa wanaenda kanisani kwa miguu, walikuwa wanapanda punda. Kwa hivyo nikasema kwa saa hii huwezi panda punda. Ukipanda punda kwa saa hii watoto watakucheka sana. Hata si watoto, hata wewe mtu mkubwa utanicheka kabisa. Ati nimepanda punda utanicheka. Sasa nikasema wacha niende shortcut. Kuende shortcut nikakutana na mtu anafanana Moses kabisa, Moses wa Ten Commandment. Nikamuita nikamwambia habari yako? Akasema mzuri. Na kumbe Moses alikuwa anaishi Eldoret. Sasa akaniambia yeye ameishi Eldoret miaka mingi sana, wakati yenye Mungu alikuwa akimtuma. Nikamuuliza swali moja, Mbona Mungu alikwambia uvue kiatu kwa sababu penye umesimama ni mahali patakatifu? Moses akaniambia kiatu yake ilikuwa inanuka sana. Wakati yenye alitoka Misri alikanyaga kwa maji ya river Red Sea, si River Nile, Red Sea. Na hiyo maji ikafanya viatu yake ikanuka. Sasa Mungu, unajua Mungu alikuwa anajua. Akaambia Moses, vua kiatu kwa sababu mahali penye umesimama ni mahali patakatifu. Sasa Moses huyu Moses mmoja huyu, nikamuuliza swali lingine, mbona mlitesa Farao kubadilisha maji ikakuwa damu? Akasema Farao mwenyewe alikatalia watu wa Mungu. Hao watu wa Mungu walikuwa hardworking. Kwa hivyo Farao alikataa, alihofia nchi yake itarudi nyuma kimaendeleo. Sasa Farao ati akamwambia wakati yenye alituma mtumwa wake amletee chai, anamwaga hivi chai ni damu. Sasa kama ni wewe kweli umenunua KDF, umenunua mkate ya Buffalo, umenunua mkate ya Manchester United, si Manchester United, Alafu unamwaga chai, chai inakuwa damu, utafanyaje? Farao aliumia sana. Nikamuuliza swali lingine, na wakati yenye Farao alikuwa anawafuata wakati mmetoka Misri, sasa amekubali kuachilia watu, ukachukua fimbo ukapiga kwa maji, njia ikakuwa. Nikamwambia na sasa you can imagine umepiga fimbo kwa maji njia ikue. Sasa wakati huu ulipiga fimbo kwa maji na njia ingekataa kukuja, ungefanyaje? Si ungepigwa sana. Akasema hapana, hiyo ilikuwa ni hesabu ya Mungu. Na yeye aliniambia watu wote walikuwa wamejipanga, wanajua kuogelea. Sasa everybody can swim, watu wangeogelea. Kesho nitakuja kukuambia nilikutana na Petro Na Yudas Iskarioti, na waliniambia sababu ya Petro kumkana Yesu ilikuwa nini, na Yudas Iskarioti kumsaliti ilikuwa shida iko wapi?